Ni mwendelezo wa habari ya kusikitisha iliyotokea katika familia ya Lazaro ambaye ni mkazi wa Nyakanazi iliyopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, ambapo watoto watano wamepoteza maisha kama anavyosimulia ndugu yao pamoja na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera.
Kwa jina naitwa Elisha Ibrahimu, ni mkazi wa Nyakanazi. Mimi hii taarifa ilinikuta nikiwa shambani kwamba watoto wa mke wangu wawili wapo vibaya, lakini nilipofika pale zahanati Nyakanazi nilikuta wawili wameshakufa, ambapo idadi yao ilikuwa imeshaongezeka, wameshakuwa sita jumla, na kwamba mke wangu wawili, wa shemeji yangu mmoja, wa baba mkwe wangu watatu. Muda ule nafika pale walikuwa wameshakufa wawili. Baada hapo tulisubiri wakiendelea na matibabu, akafa tena mwingine watatu. Basi ikaonekana tuwalete hospitali ya wilaya Biharamulo. Tulipofika tulipewa huduma vizuri tu, tukahudumiwa. Ilipofika saa 8 usiku yule mmoja akaondoka ambaye alikuwa amezidiwa zaidi, lakini kwa wao wawili waliokuwa wamebaki kidogo wote walikuwa na uwezo wa kuzungumza. Lakini ilipofika tena saa 5 asubuhi alizidiwa ghafla na kupoteza maisha. Kwa mpaka muda huu tunaye mmoja ndo bado anapewa matibabu, lakini hali yake sio nzuri kiufupi, siwezi kusema kwamba ni nzuri zaidi. Naishukuru serikali kwa msaada iliyofanya na imeonyesha kutusaidia zaidi, sababu hili swala ni zito sana. Muda ule ambaye alikuwa na uwezo wa kuzungumza mmoja alikuwa akizungumza kwamba anasikia vichomi tumboni, tumbo linamuuma sana. Lakini kwa chakula inasemekana, maana mimi pale siishipo, inasemekana walikuwa wamekula maharage na ugali na msogoro au mboga ya majani ya maharage.
Ni kwamba tarehe 13 ya mwezi huu wa 11 nyakati za jioni, familia iliyokuwa na wanafamilia wapatao 11 walipata chakula cha jioni, kwa maana mlo wa jioni. Baada ya hapo wote wakaenda kupumzika. Asubuhi ilivyoamka, mtoto mmoja, watoto wawili wakaonekana kuwa na hali isiyo nzuri zaidi. Wakati zikiandaliwa taratibu za kuwapeleka hospitali, mmoja naye akaanza kujisikia vibaya, kwa hiyo wakawapeleka wote watatu. Hii familia ni ya bwana anaitwa Lazaro Sanabanka. Huyu ni Umuha mwenye umri wa miaka 61. Huyu ni mkulima anaishi Nyakanazi. Sasa watoto watatu waliopata madhara mwanzoni alikuwa ni Brian Ezekiel mwenye umri wa miaka 3, huyu ni mwanafunzi wa chekechea. Kahindi Samson miaka 9, huyu mwanafunzi wa chekechea. Happiness Lazaro miaka 12, huyu naye huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Muungano. Hawa wote walipata madhara ya mwanzo, walivyokimbizwa pale wakazidiwa na kupoteza maisha. Hata hivyo, jioni ile chakula walichokula kilikuwa ni ugali na maharage, lakini pia iliyochanganywa na mboga ya majani ya maharage. Lakini baada ya wale kuzidiwa, baadaye tena ikajitokeza kwamba watoto wengine watatu nao pia hali zao zikawa mbaya. Sasa kwa sababu wale wa kwanza walipitishwa kituo cha afya Nyakanazi na wakapata matibabu, hali zao zikabadilika na wakapoteza maisha. Nadhani madaktari wa kituo kile tunaweza kusema walijiongeza kwamba yawezekana hili ni kubwa kuliko tunavyoweza kulifikiria. Kwa hiyo wale baada ya kuwapa huduma ya kwanza wakawakimbiza kuja huku. Hata hivyo walivyofika huku bado watoto watatu tena hali zao ziliendelea kuwa mbaya, na wawili leo, mmoja alfajiri na mwingine majira ya saa 5 za mchana, nao tena wamepoteza maisha, na hivyo kufanya jumla ya watoto waliopoteza maisha kwenye familia hii kuwa watoto watano. Mmoja kati ya wale watatu amebaki anaendelea na matibabu. Hali yake bado sio nzuri sana, lakini inaendelea kuimprove kulinganisha na alivyofika mwanzo, japo bado hayuko kwenye hali ambayo tunaweza tukasema hata Sababu tumeshindwa hata kuongea naye. Lakini kwa ujumla zaidi ya hawa pia kuna mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 15. Huyu alikwenda na mdogo wake shambani asubuhi ile, wakati wenzake hali imeanza kubadilika, wanawapeleka hospitali, yeye akaenda na mdogo wake shambani. Akiwa kule shambani akazidiwa, akaanza kufili hali sio yenyewe, akakaa chini. Wakati yeye anaendelea kusubiri akiwa kule shamba, labda hali inaweza ikabadilika, mdogo wake naye ikaanza, na ilivyoanza ule sasa hali ndio ikawa serious kuliko yeye. Yule mdogo ndo akawaishwa kuja huku kwa ajili ya kuja kupata matibabu, lakini yule mkubwa muda ulivyoenda alirudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia kwenye uchunguzi tumebaini kwamba pia hata baba mzazi naye tunaweza kusema ilimshtua, alikutana na ile hali japo haikuwa serious. Sasa ikafika mahali akarudi kwenye hali ya kawaida. Ni mapema tunashindwa kusema ni aina gani ya sumu inaweza ikawa imeleta haya yote na ilipatikana ilifikaje kwenye hicho chakula walichokula. Ila tunaamini kwa mujibu wa taarifa uchunguzi wa awali kwamba yawezekana kulikuwa na food poisoning kwenye kile chakula, lakini aina gani, ilifikaje kwenye chakula, hilo bado liko kwenye uchunguzi. Tulichokifanya kwa sasa, taratibu nyingine za nini kichukuliwe na kichunguzweje kwa mkemia zimefanyika. Viko masalia ya chakula kutoka kwenye vyombo vilivyotumika kupika tayari yameshapatikana, lakini pia masalia ya chakula kutoka kwenye viungo vya ndani ya miili ya hawa marehemu vimechukuliwa, yakiweko pia matapishi yamechukuliwa, ambayo tunatarajia kuyapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kupata yani taarifa ya kitaalamu exactly ilikuwa ni aina gani na kwa kiwango gani. So kwa sasa naomba tuendelee kuwa wavumilivu wakati haya yote yakichunguzwa, ili tupate ukweli nini kilitokea mpaka tukafikia haya, chanzo cha haya yote ni nini. Na naomba tu niwahakikishie, iwapo kuna mkono wa mtu uliopelekea hili, tutafika mwisho wa siku tutambaini na hatua zitachukuliwa. Hakuna atakayebaki salama kama kuna mtu alifanya hili. Lakini kwa sasa naomba niseme bado tunaendelea na uchunguzi na hakuna ambaye tunamshikilia mpaka sasa.